Kuna wakati mwanadamu anaweza asijue kama anaendelea au haendelei, anakuwa au hakui, au saa nyingine akajiona ya kwamba labda amekuwa, lakini ukweli ni kwamba bado hajakuwa kabisa. Sasa hapa kuna maeneo kama 9 hivi ambavyo ninatamani niweze kukufundisha. Utayatumia haya maeneo kuangalia jinsi gani kujitathmini kama unakuwa au haukui kwenye maisha, alafu utaona namna ya kujisaidia. Hali ya kwanza kabisa ni ukuaji binafsi. Hapa ni pale ambapo unaweza ukaanza kujitathmini na kujiuliza, je, unakuwa bora kila siku? Je, kila siku una maarifa bora? Je, kila siku una hekima, una ujuzi na una nidhamu? Je, hayo mambo yanaongezeka kwako au yanapungua? Maarifa, hekima, ujuzi unaviona vinaongezeka kwako au vinapungua? Vikiwa vinaongezeka, ujue ya kwamba wewe unakuwa, lakini vikiwa haviongezeki, basi ujue uko pale pale au haukui kabisa. Hali ya pili ya kujitathmini ni ile hali ya kujitegemea. Je, unaweza ukajimudu mahitaji yako bila kumtegemea mtu yoyote au watu wengine? Je, unaweza ukavaa kwa pesa yako? Unaweza ukala kwa pesa yako? Unaweza ukalipa nyumba na gharama za usafiri, intaneti kwa gharama zako binafsi bila kumtegemea mtu mwingine? Hapo utagundua ya kwamba unakuwa au haukui. Kama unaweza kujitegemea ujue unakuwa, na kama hauwezi kujitegemea ujue kabisa haukui. Hali nyingine ni nidhamu ya pesa. Je, unasimamia vizuri pesa zako? Je, unaweka akiba? Je, unaweka budget? Je, unaanza kuwekeza? Katika hali kama hiyo utagundua ya kwamba kama hauwezi kuwa na nidhamu katika fedha zako, basi ujue ya kwamba haukui. Lakini kama una nidhamu na unapanga bajeti ya matumizi yako ya fedha, basi ujue una hali ya ukomavu wa kukua. Na hali nyingine ambayo itaweza kukusaidia kujua ya kwamba unakuwa au haukui ni ule uthabiti. Kwa Kiingereza tunasema ni consistency. Je, una uwezo wa kusimamia kile ambacho umeanzisha hadi mwisho au unaishia njiani? Yawezekana ni mahusiano, yawezekana ni kazi, yawezekana ni biashara, yawezekana ni jambo fulani. Je, una uwezo wa kuliendeleza kila siku? Una uwezo wa kulifanya kila siku? Unaweza ukatoa uthabiti wa hili jambo? Unaweza ukawa na hii consistency ya kufanya jambo au kila kitu unaishia njiani? Unapoona una uwezo wa kuendeleza yale ambayo umeanzisha kwa namna yake yote, ujue unakuwa kila siku. Eneo jingine la kujipima ya kwamba unakuwa au haukui kila siku ni afya ya mwili na afya ya akili. Je, una nguvu za kufanya kazi? Je, akili yako iko sawa? Je, unaona kabisa hali yako ya sasa ya afya na afya ya mwili na afya ya akili viko sawa? Ujue ya kwamba hapo unakuwa au haukui. Lakini hali nyingine ya kujipima ukuaji wako ni mahusiano yako na watu wengine. Hapa unauliza, je, unajenga uhusiano wako mzuri na watu wengine kila inapoitwa leo, au wewe kila siku ndio unagombana na watu, ndio unapoteza watu kila siku, ndio kila siku una mahusiano mabaya na watu wengine, mpaka wengine wanaanza kusema wana roho ya kukataliwa. Lakini je, hali yako ya mahusiano yako kila siku ikoje na watu wengine? Eneo jingine la kujipima ya kwamba unakuwa au haukui ni maendeleo ya malengo. Je, unasonga mbele kulingana na malengo yako? Maana we si kiumbe kama kuku au mbwa ambao hawana malengo, hawana malengo ya kesho, hawaijui kesho. Je, kesho yako unaionaje? Unaipangaje kesho yako? Je, unaendelea, unapiga hatua za kile ambacho unakiota, kile ambacho unakiwaza, kile ambacho unakitamani, kile ambacho ni picha ya maisha yako yanayofuata. Je, maeneo kama hayo, je, unaona kabisa unaenda kutimiza malengo yako hata kama hatua unazozipiga ni ndogo? Je, unaona unasonga au umekwama? Lakini eneo jingine ni amani ya moyo. Hapa unaangalia, je, unafurahia maisha yako bila presha ya kujilinganisha na watu wengine? Je, Upo na amani ya moyo kulingana na jinsi ulivyo, mwonekano wako? Upo na amani ya moyo kulingana na tabia yako? Je, upo na amani ya moyo kulingana na vile nafasi ambazo uko nazo? Je, una amani ya moyo kwenye maisha au hauna amani ya moyo? Na eneo la mwisho ni mahusiano yako na Mungu. Je, unaona una mahusiano yako na Mungu yaliyothabiti au legalega? Katika haya yote tuliyoweza kuzungumza, ndiyo maeneo makuu ya mwanadamu kukua. Ukijiuliza, je, unajipata wapi? Mimi Mungu amenijalia neema ya kuweza kumsaidia mtu katika hayo maeneo yote, akaweza kuona anakuwa, akaweza kuona anasonga kupitia kile ambacho Mungu amenipatia. Usiache kunitafuta ikiwa kuna eneo moja hapo unaona haliko sawa na unatamani nikusaidie. Mungu akubariki.